Cases of killings continued to rise, with police in Kahawa West in Kasarani sub-county investigating yet another case of femicide where a boyfriend is suspected.
Nairobi, jiji ambalo halilali kamwe. Nyuma ya taa zilizofifia, kwenye vurugu za usafiri, kwenye mapigo ya tamaa, giza limejificha.
As you have heard, my name is Professor Judith Waudo. I am the director for the Center for Gender Equity and Empowerment. And I want to say that within this hub, we have a project called Sexual and Gender-Based Violence. And in this project, we found out that 28% of the violence that takes place in Kenya is intimate violence. That's violence between wife and husband.
Giza lenye nafasi za unyenyekevu na ahadi zilizovunjika katika maeneo ambayo hatutaki kuyaona. Na usiku huu, giza lilichukua sauti moja yenye mwanga wake. Lilian Achieng Aluko, mwanahabari wa redio, nyota inayoibuka, mwenye umri wa miaka 33 tu. Lakini ndani ya masaa machache tu baada ya kuondoka studio, sauti ile iliyoridhisha maelfu ilizimwa milele. Kasarani, mtaa unaochipuka ndani ya jiji la Nairobi, ukijawa na maisha, masoko yenye pilka, barabara zisizo na mwisho na nyumba zilizopangwa kama nguzo za giza. Mchana hali huwa kawaida tu, ila usiku hakuna msamaha. Kilichomkuta Lilian hakikuwa bahati mbaya, si hadithi nyingine tu ya jiji. Kilikuwa ghasia, kilikuwa kibinafsi na kilirusha majonzi hadi mbali zaidi ya ukuta wa studio yake. Ni hapa kati ya barabara hizi ambapo dakika zake za mwisho zilitimia. Sio katika usalama wa studio, sio akiwa karibu na mashabiki, bali katika kivuli ambacho kiliibua usaliti na ukatili. Mauaji yake hayakuwa ya kawaida, hayakuwa ya haraka, yalikuwa ghadhabu iliyoloweshwa mwili wake, aina ya ghasia inayoacha alama zisizo tu mwilini, bali pia katika ardhi ya jamii. Lilian hakuwa mwanamke tu, alikuwa mwenye bidii, aliyejaa ndoto. Kutoka asili ya kawaida, alishuka na nguvu ya kipekee, sauti yake ikikata hewa ya Nairobi. Alitabasamu na wasikilizaji wake, akivumilia maumivu yao. Alikuwa rafiki wa usiku kwa maelfu waliokuwa wakimsikiliza. Lakini nyuma ya kipaza sauti, nyuma ya hiyo redio, Lilian alikuwa mwanamke anayejaribu kuishi katika upendo, shinikizo na kuhimili katika jiji ambalo linaweza kula na kumeza mpaka mwenyeji wake. Kila hadithi ya mauaji ina kivuli chake, lakini kivuli cha Lilian kilikuwa karibu sana. Minong'ono ilisema kuhusu wapenzi wenye wivu, usaliti uliopinda hadi kwenye damu. Huyu hakuwa muuaji asiyejulikana. Huyu alikuwa mtu aliyefahamika, mtu aliyekuwa kwenye upendo naye. Na pale polisi walipokuwa wakipekua kwenye vurugu hizi, hawakupatana tu na ukweli, bali walikutana na uongo, pingamizi na washukiwa waliokuwa wanafanana na uso wa familia kuliko usiofahamu. Kinachoshangaza ni hiki: Kenya imeona mauaji hapo awali, mauaji makali yanayoshika vichwa vya habari kisha kupotea. Lakini huu ulikuwa tofauti. Lilian hakuwahi kuwa huru. Alikuwa sauti inayopenya nyumba za watu, magari yao na vichwa vyao usiku wa manane. Mauaji haya hayakufikirisha tu, yalizima wigo wa sauti na kulazimisha jiji zima kujiuliza, ni nani angeweza kumdhuru mwanamke aliyeleta furaha na kwa nini? Kabla ya jina lake kusikika kwa mshtuko na huzuni kote Kenya, kabla ya maisha yake kuchambuliwa kwenye ripoti za polisi, Lilian Achieng Aluko alikuwa mwanamke aliyeelezwa na sauti yake, sauti iliyobeba kicheko, matumaini na uhusiano ndani ya nyumba, matatu na sehemu za kazi kote Kisumu. Sio mwanahabari wa redio tu, alikuwa mapigo ya Radio 44. Kwa wasikilizaji, Lilian alionekana kama rafiki anayewakaribisha asubuhi za giza na kucheka pamoja nao wakati wa safari ya nyumbani. Kicheko kilichoambukiza, jasiri na bila kuficha. Alifanya wageni wasahau mizigo ya maisha yao kila siku. Lakini nyuma ya sauti ya kujiamini kulikuwa na mwanamke anayepigana na vita ambavyo dunia haikuwahi kuona. Na nyuma ya kipaza sauti, maisha ya Lilian yalichanganyika na mwanaume ambaye baadaye atashutumiwa kwa kumaliza yote. Jina lake George Mwenda Mtegi. Ni usiku wa tarehe 1 Novemba mwaka wa 2024, ule usiku ambao ungetakiwa kumalizika kama ule mwingine wa kawaida. Kwa Lilian Achieng Aluko, mwandishi wa Radio 44 mwenye nguvu na furaha. Badala yake, usiku huo ukawa jukwaa la dakika zake za mwisho. Hapo usiku huo, Lilian alionekana akiwa na mwenza wake George Mwenda Mtegi katika sehemu ya burudani ya mjini. Mashahidi walisema walisikia kicheko chake, mziki wa upole na vinywaji. Usiku wa kawaida wa Nairobi. Lakini kilichoonekana kama kawaida kilikuwa na giza lililojaa hatari. Wanandoa hawa waliporudi katika makazi ya Mwenda, Kahawa West, giza lilifunga kila kona. Majirani baadaye walisimulia kwa wachunguzi kuwa nyumba hiyo ilikuwa imejaa mziki mkali, sauti iliyoweza kufunika kila kilio. Ndani vurugu zilichipuka. Kilio cha Lilian cha kuomba msaada kilizimwa na midundo ya mziki, na hakuna aliyekuwa nje aliyeweza kutambua ukatili uliofanywa ndani ya ukuta wa nyumba hiyo. Wakati kimya kilipokuwa kimeanguka mwishoni, Lilian alipatikana bila uhai. Kisha kilichokuwa na damu kilikuwa karibu na mwili wake. Kipigo cha mwisho, jeraha lililolengwa nyuma ya sikio lake la kulia. Kilikuwa sahihi, kigumu na kilichopangwa kwa makini. Uso wake ulikuwa na majeraha, ishara za mapambano, jaribio la mwisho la kujitetea dhidi ya mtu aliyemwamini. Eneo la tukio lilihifadhi hadithi yenye sauti kubwa zaidi ya maneno yote. Ukuta uliokuwa ndani ya nyumba uliwaachia ishara za ukatili, na hali ya usaliti ilibakia hewani. Huu haukuwa shambulio la bahati mbaya, lilikuwa tukio la kibinafsi, mauaji yaliyopewa mpangilio. Ndiyo, maisha ya Lilian yalizimwa na muuaji wake alitoweka katika kivuli. Sauti ya nguvu iliyoridhisha maelfu kwa Radio 44 ilikuwa ishazimwa. Kimya kilibaki milele na kutoka kwa mtu aliyempenda. Kwa familia yake, mshtuko ulikuwa wa aina isiyoelezeka. Alikuwa msichana mzuri sana, alisema mmoja wa wanafamilia, sauti yake ikivunjika kwa huzuni. Dada yake alidai haki, akikataa kuona janga hili likibaki kuwa takwimu nyingine tu katika mfululizo wa ukatili wa kijinsia unaojitokeza Nairobi. Hivyo basi, uchunguzi ulianza na DCI ikakusanya vipande vya maisha ya mwisho ya Lilian, ikifuatilia kila hatua, kila kilio, kila tone la damu lililochafua chumba hicho Kahawa West.
Huu haukuwa tu uhalifu, lilikuwa usaliti, mauaji yaliyopangwa na kimya kilichowekwa kwa mwanamke aliyekuwa hatia yake kubwa ni kuamini. Mauaji ya Lilian Achieng Aluko hayakuwa jambo lililoachwa kwa upuuzi. Sauti ya kijana yenye nguvu na fahari ilizimwa kwa ukatili ndani ya chumba kidogo Kahawa West. Damu yake bado ilikuwa safi sakafu ilipoafikishwa polisi kwa mara ya kwanza. Eneo la tukio lilikuwa kimsingi limejaa ishara za usaliti. Mziki uliokuwa juu kuficha kilio chake cha mwisho, jeraha nyuma ya sikio lake, alama za mapambano kwenye uso wake, kila kitu kilionyesha kuwa mauaji haya yalikuwa ya kibinafsi na yenye ghasia kubwa sana. Lakini wakati mwili wake ulipokuwa ukihamishwa hadi chumba cha maiti, Directorate of Criminal Investigation DCI tayari walikuwa kwenye hatua. Huu haukuwa mauaji ya kawaida. Walikuwa wanawinda mwanaume ambaye alitoweka katika kivuli mara baada ya maisha ya Lilian kupotea. Mshukiwa mkuu, Mwenda Mutegi, alikuwa amepotea wakati polisi walipovunja chumba kilichokuwa kimefungwa. Palibaki tu na mwili usio na uhai wa Lilian na silaha iliyomkosesha maisha. Lakini daima muuaji huacha nyayo zake, na DCI walijua hilo. Kwa siku 7 zilizofuata, maafisa wa DCI walifuatilia kila kona ya Nairobi na hata kaunti za vijijini. Walifuatilia simu zake, kuuliza marafiki zake, kupata taarifa kutoka kwa watu mtaani. Kipande kwa kipande walipata njia yake aliyotumia kutoroka. Mwisho, tarehe 8 Novemba mwaka wa 2024, ufuatiliaji ulimalizika Kanua, kaunti ya Tharaka Nithi. Asubuhi, maafisa wa DCI walimkamata Mutegi. Alikuwa amejaribu kujichanganya na mandhari ya kijijini, lakini hakuna kimbilio kwa mwanaume aliyekuwa akifukuzwa kitaifa. Alishikwa, kufungwa kwa pingu, uso wake haukuficha chochote. Hakukuwa na majuto, hakukuwa na mshangao, bali mwonekano tupu wa mtu ambaye muda wake ulikuwa umekwisha. Kwa rekodi ya kisayansi, DCI ilihakikisha kila hatua ya kukamata ilikuwa documented kwa makini, kuhakikisha kila kipande cha ushahidi kilihusiana na eneo la tukio, nguo zake, simu yake na harakati zake. Katika uchunguzi wa mauaji, si silaha tu ndiyo muhimu, ni jinsi ya kufungamanisha pamoja masaa ya mwisho ya maisha ya muathiriwa na harakati za mshtakiwa, hadi pale panapokosekana kimbilio, panapokosekana sababu, panapokosekana ushahidi wa kutia shaka. DCI walikuwa na mshukiwa wao, lakini ndani ya mahakama vita halisi vya haki vilikuwa ndio vinaanza. Mahakama za Milimani, Nairobi si mahali pa faraja. Kuta zenye unyevunyevu, benchi zilizopasuka, harufu hafifu ya dawa za kusafisha, vyote vimetengenezwa kuondoa dhana yoyote ya usalama au hofu. Na siku hiyo, mwezi wa Novemba mwaka wa 2024, hapa ndipo George Mwenda Mutegi, mwanaume aliyeshtumiwa kwa kuua mwandishi wa Radio 44 Lilian Achieng Aluko, alipelekwa mbele ya jaji. Alijiingiza ndani ya mahakama akiwa amefungwa kwa pingu, macho yake yakiangalia chini, akiepuka kamera zilizokuwa zimeinuliwa kumfuatilia. Nyuma yake, maafisa wa DCI walisimama kama vivuli, kimya tena wasiotetemeka.
wakiandaa mashahidi kueleza ukatili waliokuwa wakishuhudia usiku huo Kahawa West. Sheria ya mashtaka ilisomwa mada chini ya kifungu cha 203 kinachosomwa pamoja na kifungu cha 204 cha sheria ya adhabu ya Kenya. Maelezo ya tukio yalieleza kuwa usiku wa tarehe 1 Novemba mwaka wa 2024, Kahawa West, kaunti ya Nairobi, mshukiwa wa makusudi alijeruhi na kumuua Lilian Achieng Aluko. Neno mada lilibakia likikandamiza hewa. Mshukiwa alivamia na kusababisha kifo, ukiwa ni unyama uliopangwa. Majeraha nyuma ya sikio la kulia la Lilian, majeraha ya uso yanayolingana na mshtuko wa kifizi na kisu kilichopatikana eneo la tukio ikawa bado imechafuka na damu, yote yakithibitishwa baadaye na patholojia. Mashahidi walisimulia kilio chake, mziki mkali uliotumika kuficha kilio chake na kimya kilichofuata. Hii ilikuwa ni kisa cha ghasia iliyochimbwa na usaliti. Lakini timu ya sheria wa Mwenda walijibu haraka sana, wakidai kuwa ushahidi haukuwa umekamilika. Walisema kisu kinaweza kuwa kilitiliwa pale tu. Mashahidi majirani hawana uhakika, na hata waliashiria uwezekano wa ajali isiyokusudiwa, wakijaribu kuonyesha mauaji hayo kama tukio la bahati mbaya, kitu kingine chochote isipokuwa makusudi. Kwa familia ya Lilian waliosimama karibu na hukumu, haya maneno yalikuwa na uzito wake. Dada yake alifuta machozi, mama yake alipiga kichwa chake kwa kushangaa. Walikuwa wamemwamini Lilian, sasa walitakiwa kuamini mfumo kufikia haki yake. Jaji alisikiliza bila kushawishiwa kabla ya kutoa hukumu muhimu. Mwenda Mtegi atabaki rumande na kesi itakwenda kwenye kesi kamili. Ushahidi wa kiasili na mashahidi waliokuwepo wataleta msingi wa kesi ya mashtaka. Alipokaribia kutoka mahakamani, Mwenda alifanikiwa kuangalia kwa sekunde chache juu. Macho yake baridi yasiyoeleweka. Kwa wengine ilikuwa ni mtazamo wa mwanaume aliyeshtakiwa kiholela, na kwa wengine ulikuwa ni mtazamo wa mnyama aliyejua sheria inamkaribia. Na hivyo ndivyo vita vya mahakama vilianza. Mapambano ya ushahidi, mashahidi na mbinu za kisheria. Kwa familia ya Lilian, haki si tu kuhusu hukumu ya hatia, ni kuonyesha ukweli wa kibaya wa kilichotokea nyuma ya kuta hizo Kahawa West. Kwa vile kesi za mauaji si tu kuhusu sheria, bali kuhusu kumbukumbu, mauaji na kimya cha mwathiriwa ambaye sauti yake imezimwa milele. Nuru ya mahakama ilipungua, lakini mwangwi wa kilio cha Lilian bado unasikika akilini mwa wale waliomfahamu. Kila tamko la shahidi, kila picha ya kiasili, kila tone la damu kwenye ukuta wa nyumba ya Kahawa West, yote yanakumbusha maisha yaliyozimwa kwa ukatili. Katika kivuli cha mahakama za Nairobi, hatma ya mwanaume mmoja itafafanuliwa, lakini nyuma ya kuta hizo swali kubwa linaendelea kuwepo. Je, kifo cha Lilian kitabaki kuwa habari tu? Takwimu nyingine iliyosahaulika ya mauaji ya wanawake nchini Kenya, au italazimisha nchi kuikabili kinyama kilichokuwa kimejificha kwa uwazi? Kadri ushahidi unavyokusanywa na kesi inavyosonga mbele, ukweli mmoja unabaki. Sauti ya Lilian imezimwa, lakini kimya chake sasa kinasema zaidi kuliko daima. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.